Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Kawe Jimbo la Kaskazini leo limezindua mradi minne ya kijasiriamali ikiwemo gesi ya Mihan na kusema kuwa ina lengo la kuwafanya vijana kupata ajira na kumtumikia Mungu wakiwa na uhakika wa kipato, lakini kubwa zaidi ni jitihada za kuongeza vyanzo vya mapato na kuondokana na utegemezi wa ufadhili na michango pamoja na sadaka.
Kaimu mkuu wa jimbo hilo Mchungaji Amani Limo akizungumza mara baada ya uzinduzi wa miradi hiyo hususan wa gesi ya Mihan, akinukuu neno la Mungu lisemalo asiyefanya kazi na asile kutoka kitabu chao kitakatifu cha Biblia, amesema Mungu anahitaji Wakristo pamoja na imani na kumtumikia yeye wafanye kazi. Mchungaji kiongozi wa ushirika wa Kawe Tusimsahau Manoza amesema miradi hiyo endelevu inalenga kuzalisha ajira na kumkwamua kijana na umaskini. Katika hatua nyingine, meneja wa kampuni ya gesi ya Mihan kanda ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga na Zanzibar, Victor Kiwili amesema wameamua kufanya mradi huo wa kanisa kwa nia ya kufikisha huduma hiyo karibu na wananchi kupitia taasisi hiyo muhimu katika jamii.
Hayo kila anayetumia gesi ya Mihan atahakikisha yeye kazi yake ni kuinua simu na kupiga, analetewa alipo. Usharika wa Kawe umejipanga kwa ajili ya kuwahudumia wateja wote popote walipo, muda wowote waweze kujipatia huduma hii ya Mihan Gas.
Rajab Chwaya, Channel 10.